So tuko na Dr. Sizia kutoka hospitali ya Muhimbili Medical Doctor. Anaelezea na kumjibu msikilizaji ambaye anasema mume wake anamlazimisha kufanya mapenzi wakati ana ujauzito. Dokta, kuna any effect ambazo mtu anaweza akazipata? Karibu sana.
Asante Diva. Katika kipindi hiki cha hivi karibuni kumezuka magomvi mbalimbali baina ya wanandoa, hasa pale ambapo mama anakuwa amekuwa yupo katika kipindi cha ujauzito.
Okay.
Anakuwa anamnyima stahiki yake mume wake, akiamini kwamba labda anaweza akapata changamoto aina yoyote wakati anashiriki tendo la ndoa na mume wake.
Okay.
Na wanaume wamekuwa wakienda mbali zaidi, ikionekana kwamba wanachepuka sana, hasa katika kipindi ambacho wake zao wapo katika kipindi cha ujauzito.
Okay.
Sasa kuna maswali mawili ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwanza kabisa, je, ni sahihi mwanamke kushiriki tendo la ndoa akiwa mjamzito? Na ni namna gani aweze kushiriki bila kuathiri mtoto? Kwanza kabisa, ni sahihi mwanamke kushiriki tendo la ndoa, na tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke anapokuwa katika kipindi cha ujauzito anakuwa na hamu kubwa sana ya kufanya mapenzi. Ile hamu inaongezeka, na kitu pekee ambacho kinapelekea kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa ni kutokana na ku increase blood flow, yani katika sehemu zake za siri damu huwa inaongezeka kuwa inapita pale katika sehemu zake za siri, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito ina maana kwamba baadhi ya vitu vinakuwa vinabadilika, ikiwemo damu.
Okay.
Damu inakuwa kwa wingi kusudi iweze kusupply na kwa mtoto pia iweze kumsaidia mtoto.
Okay.
Sasa damu inapokuwa inaongezeka, hata ni kitu kinaitwa blood flow inabidi iongezeke. Kwa hiyo inapokuwa inaongezeka, inaongezeka mpaka sehemu za siri. Kwa hiyo damu inapozidi kuongezeka kwa sehemu za siri za mama, inamfanya kuwa na hamu maradufu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini ukiachana na hiyo, pia kuna mabadiliko ya homoni, kuna mabadiliko ya homoni, estrogen, progesterone, follicle stimulating hormone, luteinizing hormone.
Okay.
Zote hizo ni homoni ambazo zinapatikana kwa mama, huwa zinakuwa zinabadilika kutokana na mazingira ya ujauzito.
Okay.
Mabadiliko hayo yanapelekea mama kuwa na hamu kubwa sana kushiriki tendo la ndoa. Kwa katika kipindi hiki ni muda ambao baba anatakiwa kuwa karibu na mke wake, vile vile kuhakikisha kwamba anamtimizia mke wake haja yake, tofauti na kuchepuka. Lakini ni namna gani sahihi na yenye afya isiyoleta madhara kwa mwanamke ama kwa mama na kwa mtoto ya kushiriki tendo la ndoa? Ipo hivi, katika namna yoyote mama hatakiwi kushiriki tendo la ndoa na baba akiwa amelala chali, kwa sababu hasa pale ambapo mimba inakuwa katika umri mkubwa kuanzia miezi 6, miezi 7, miezi 5 pale miezi 8 na kuendelea, haishauriwi, kwa sababu mama anapolala chali muda mrefu kwa lengo la kushiriki tendo la ndoa, inapelekea mtoto anakandamiza mishipa ya damu iliyopo kwa mama ambayo inakuwa ipo kwa chini.
Okay.
Ile mishipa ya damu inapokandamizwa kwa muda mrefu inapelekea kitu kinaitwa supine hypotension.
Okay.
Ina maana kwamba damu haitaweza kufika kwa mtoto kwa wingi kutokana na mama kulala chali, na pia kutokana na mtoto kukandamiza ile mishipa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba mtoto hatapata supply ya damu ya kutosha. Na kumbuka kwamba mtoto akiwa tumboni mwa mama anategemea damu ya mama iweze kumpelekea chakula. Ina maana supply ya damu ikiwa ndogo, mtoto hapati chakula cha kutosha. Asipopata chakula cha kutosha, ina maana mtoto atakuwa na njaa. Ina maana akiwa na njaa ndani ya tumbo anaweza akapoteza maisha, kwa sababu anategemea mpaka hewa kupitia damu ambayo haifiki ya kutosha. Kwa hiyo mtoto anaweza akapoteza maisha akiwa tumboni, lakini vile vile mtoto anaweza akawa hakui.
Kwa sababu tunaita intrauterine growth restriction, kwa sababu mtoto hapati chakula tumboni. Kwa kama hapati chakula, ina maana kwamba hawezi kukua. Kwa hiyo unaweza ukazaa mtoto ana kilo chache ambao tunaita low birth weight. Kutokana na hiyo tabia ya mama kuona pata hiyo supine hypotension kutokana na kulala chali, maana mtoto hapati chakula cha kutosha. Lakini vile vile mtoto anaweza akapoteza maisha kama ni.
Lovey dovey.